Konde Boy, Mtwara Kuchele. Mwenye nyimbo yake uko alipo anasikiaje? Mr. Manager Momo.
Assalamu alaikum. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rajab Abdul Kahari Ibrahim almaarufu Harmonize, lakini pia napendezewa zaidi ukiniita Konde Boy kutoka WCB Wasafi Tanzania. Ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Awali ya yote ningependa kushukuru viongozi wa serikali waliokuja hapa usiku wa leo na watu wale ambao kwa namna moja ama nyingine huenda kwa bahati mbaya walitamani kuwepo, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu hawakuwepo. Nianze kumshukuru Mheshimiwa mbunge wa Mtama, kakaangu, mjomba wangu Mheshimiwa Nape Nnauye. Lakini pia shukrani za dhati zimwendee Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo, pamoja na mlezi wetu baba yetu Mheshimiwa Mwingereza. Tunashukuru sana, tumetambua uwepo wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia nashukuru viongozi wote wa WCB Wasafi ambao kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema ni wazazi wangu, walezi wangu, Mheshimiwa Mkubwa Fella, Mheshimiwa Babu Tale kwa bahati mbaya kidogo meneja wetu mwingine Salam, kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake hakuhudhuria, lakini pia tumetambua uwepo wake na nashukuru sana. Lakini dhati za mwisho kabisa zimwendee Mheshimiwa Diamond Nasibu Abdul Kahari Mheshimiwa Nasibu Abdul Juma, kama alivyosema Bustani, sizungumze sana nisije nikaanza kulia bure. Lakini tunashukuru uwepo wako, naamini bila wewe basi vingine vingekuwa ni tabu. Za pekee pia ziwaendee wasanii wenzangu wote ambao wapo WCB, Mheshimiwa Rayvanny hapo. Wewe ni mheshimiwa bana. Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, na wote ambao wamefika. Timu ni kubwa sana WCB, nikisema ni mission yote sitomaliza, lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipomshukuru pia mshereheshaji Juma Lokole pamoja na Mama Dangote, pamoja na Esma Platnumz. Kiukweli mimi nawashukuru sana. Nichukue fursa hii kuwashukuru watu wote mashuhuri pamoja na wasanii wenzangu mliojitokeza usiku wa leo. Na mimi nimeacha vitu vingi sana mkasema hapana, leo ni ndugu yetu, msanii mwenzetu anafuturisha. Nikisema niwameshe kwa majina hapa sidhani kama nitamaliza, lakini tambua tu kwamba nimeona uwepo wako na umenipa moyo na kuniambia kwamba Harmonize basi uendelee, na mimi uwepo wako hapa ni baraka tosha. Sambamba na hiyo, nichukue fursa hii kumshukuru mamangu mzazi anaitwa Habiba, yuko ndani, amekuja kuibariki siku ya leo. Mamangu nakupenda sana, asante sana. Special thanks ziende Resolution Insurance kwa kusema kuwa Harmonize tutakuwa na wewe sambamba kama business partner na kuhakikisha kwamba swala la Harmonize Iftar linakamilika, linafanyika katika ubora wa hali ya juu sana. Watu wamekuwa wakijiuliza kidogo maana Resolution Insurance ni nini? Resolution Insurance ni kampuni ambayo unaweza kujipatia bima, bima ya afya, lakini pia bima ya ujenzi, bima ya magari, bima ya biashara ndogo ndogo. Yaani hata ukiwa unauza karanga, labda mfanya biashara mdogo unauza karanga, unaweza kujikatia bima yako, kwa sababu in case chochote kikitokea basi Resolution Insurance wana cover. Una gari yako, hata bodaboda, baiskeli, basi hakikisha kuwa umekatia bima na Resolution Insurance, kwa sababu kauli mbiu ya Resolution Insurance inasema kwamba tunalinda unachokithamini. So asanteni sana Resolution Insurance kwa kulifanikisha hili. Naamini watu wote ambao wamekusanyika usiku wa leo wamepata iftari vizuri na wamefarijika sana. Kingine nitoe shukrani kwa wote ambao wamekusanyika hapa leo, lakini pia nitoe wito kwa Harmonize ni msanii mchanga sana. Naweza nikasema ndo safari yangu kwanza inaanza, na siwezi kutimiza ndoto zangu, siwezi kufika popote bila support. Naomba mni support nikiwa natoa kazi zangu. Ninapokosea basi mnisamehe kama binadamu, kwa sababu naamini kuwa siwezi kukamilika. Hata vitabu vya dini vinasema hivyo kwamba hakuna mwanadamu yote ambaye amekasirika. So wakati mwingine huwa naweza nikafanya tendo ambalo linawakwaza watu, basi wanisamehe kama binadamu.
Lakini hata pia napopatia basi kunipongeza kwa sababu naamini itanipa nguvu ya kunifanya niendelee zaidi. So naomba support yenu wote ambao mmekusanyika hapa na wale ambao wanatizama sasa hivi kupitia Wasafi TV na huenda kusikiliza kupitia Wasafi FM. Nisingependa kuchukua muda mwingi sana kwa sababu naamini ukifuturu kuna wengine wanatakiwa wahi katika tarawih hapa, lakini pia sijakusikia Bosa Mzabala anasema kabisa ni wa mwisho. Mheshimiwa Sophia Mjema ni wa mwisho. Nisingependa kuchukua muda mwingi sana kwa sababu kama ilivyo ada kwamba watu wakifuturu basi wanatakiwa wapumzike, wakapate tarawih, lakini kujiandaa kwa ajili ya daku na kupumzika. Nina zawadi ndogo ambayo nimewaandalia baada tu ya kumaliza kuzungumza, lakini singependa kumaliza kuzungumza bila kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sophia Mjema. Niliweka hili leo mwisho kwa sababu kuna siku alinipigia simu akaniambia, wewe ni machinga. Machinga ambaye kwa namna moja au nyingine kabla ukirudisha tu miaka mitatu au minne nyuma ulikuwa unauza biashara zako ndogo ndogo pale Kariakoo. Unafanyaje ili kuwakumbuka machinga wenzio na kuwapa moyo? Nikamwambia bwana mheshimiwa, bwana mimi sina idea nifanye. Akaniambia ukienda ukiwasaidia wamachinga hata 200 tu kuwanunulia vitambulisho ambavyo mheshimiwa JPM na serikali ya awamu ya 5 imeagiza kila mfanyabiashara mdogo mdogo na kitambulisho, itakuwa umewasaidia sana. Nilipopata hilo wazo nikabidi nimpigie Bostara, nikamwambia bwana mheshimiwa Sofia akaniambia hivi na hivi na hivi, akaniambia wazo zuri sana. So tukashirikiana kwa pamoja, mimi management yangu ya WCB Wasafi pamoja na mheshimiwa Sophia Mjema tukalifanikisha hilo. Kiukweli limetengeneza impact kubwa sana. Imenifanya hata ndugu zangu ambao walikuwa wanaona kama da Harmonize sasa hivi sio mwenzetu, waone kwamba huyu ni ndugu yetu anatujali na tuthamini. Mheshimiwa, nashukuru sana kwa wazo lako. Nimalize kwa kusema kuwa kazi yangu mimi ni muziki. Kazi yangu ni muziki, ni kuburudisha na kuelimisha wakati mwingine ikiwezekana. So kuna zawadi ndogo ambayo nimeachia, nikasema usiku wa leo tukishapata iftari basi kuna zawadi nimeletea. Naamini kwamba ni wimbo ambao utakufanya wewe kijana mwenzangu ambao uko mtaani useme kwamba hapana, sitokata tamaa, nitaendelea kupambana. Lakini pia hata mtu ambaye amefanikiwa ajione kwamba oh, kumbe nimepitia mazito haya haya haya, na yeye kuwa mfano kwa watu wengine pia. So wimbo wangu unaitwa Never Give Up. Nimeufanya chini ya producer Bonga na video ameshoot director Kenny kutoka Zoom Production. Naamini watu mtaupenda na mtafurahia na muendelee kunisupport. Na mwisho kabisa nipende tu kuambia kwamba nawashukuru sana wote ambao mmekuja usiku leo. Nisingependa kuwachosha. Mwenyezi Mungu awabariki, awaongezee pale palipopungua. Asanteni sana.
Paper and I bless my family. Pole walonicheka nicheka enzi navaga kanga. So never, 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 usikate tamaa, maana Mungu anakuona. Never, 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 usikate tamaa, angaika kila kona. I remember mama told me, my boy, binadamu wana wema, watakuchekeaga usoni, ukiwapa kisogo na kusema, usihifadhi chuki moyoni, yalipe mabaya kwa wema, jifanye ukumbuki uyaoni, ndo maandiko anavyosema. Nilimtanguliza Mungu kwa swala, ragafa kaja mzungu Sarah. Thank you, my baby. You love me, you support me. I love you too. Shout out to my nigga Jose Mipango. Jabulati Chopa, I got love for you. Mnyama mkari Buda na mchachambo. Wambie tunapita so mikono juu. Najua maisha safari mi bado sijafikaga, long way to go. Ila naiona fadhali kulala wakika na kula soka before. Debe kwa zizi alimbagara tandika Kimara na Kayako. Debe na Kibatari kiangazi masika mvua jua vyote. Unawa make my paper and I bless my family. Pole walonicheka. Unawa make my paper and I bless my family. Pole walonicheka.
Never, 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 never.